Usiamini, mahusiano yako hayapo katika steji mbaya, utanielewa tu. Kutana na hichi chuma cha kipolisi, chuma kinaitwa Vali. Vali ni mwanapolisi. Siku moja akiwa anafanya patrol, akiwa anapita katika mji fulani hivi, akakutana na hili linjemba linaitwa Johnny. Johnny akiwa anasafisha safisha gari lake pale, Vali alivyomuona Johnny akatokea kumuelewa. Ni handsome hivi, anaweza akanismash kweli. Vali akashuka kwenye gari lake, amsogelea Johnny na kumsalimia hi. Johnny naye alivyomwangalia Vali akaona mbona kama she's good. Kwa siku wakawa wameelewana bana. Siku zilivyozidi kwenda, Vali na Johnny wakaanza kusmash. Vali akaenda kuchora tattoo mpaka kifo kitutenganishe. Johnny naye akaenda kuchora tattoo ila akaongezea na jina mpaka kifo kitutenganishe, mpenzi wangu Vali. I mean, walismashiana kwa muda mrefu sana. Smash, smashing, smash, smashing. He, lakini siku moja Johnny akaamua kumtambulisha Vali kwa mtoto wake wa kike. Maisha yalivyozidi kuendelea, Johnny alikuwa ni baba ambaye ana upendo wa dhati sana kwa binti yake. Alikuwa anahakikisha binti yake anapata kila anachokitaka. Lakini unaambiwa Vale alikuwa anachukia sana, alikuwa anaona wivu mkali, alikuwa anamuonea wivu binti wa Johnny kwa sababu Johnny alikuwa anapenda kumnunulia mwanaye mabegibegi yale ya wadada, kumnunulia vifaa vya makeup, kumnunulia nguo nzuri, anamspoili mtoto wake. Vale akaanza kujisikia wivu. Johnny alijua kabisa kwamba Vale ameanza kujisikia wivu, so akawa anajitahidi sana ki gentleman, anamnunulia nunulia baadhi ya vitu na yeye ili yule mwanamke asijione mpweke. Unaambiwa hii hali iliendelea mpaka siku moja Johnny na Vale wakiwa wamekaa na enjoy mahusiano yao, ghafla SMS ikaingia kwenye simu, alafu Vale akageuka, huyo ni nani? Hiyo message imetoka kwa nani? Johnny akasema kwamba hii ni email tu. Vale alikuwa aishajua kabisa hiyo ni text imetoka kwa mtoto wake Johnny, na hivyo kwa kukasirika Vale akachomoa mguu wa kuku pa, akamwambia next time ukinidanganya danganya nitakulipua na kumwaga huo ubongo. Kiufupi Vale alikuwa amechanganyikiwa kishenzi yani, jambo lililomfanya Johnny ashtuke kidogo, ajue nimeavagaa sasa hivi. Na hivyo Johnny kwa kuchanganyikiwa ikabidi aende polisi, aenda akamshtaki Vale kwamba amemtishia uhai wake, hivyo akapata adhabu kidogo. Vale akanyang'anywa bunduki yake, wakamshusha kitengo, wakamtoa kwenye patrol, wakamweka kitengo cha kuwa anaangalia watu kwenye CCTV kamera, kitu gani kinaendelea kwenye majengo. Ubaya ni kwamba Vale ni mwanamke ambaye ameolewa, hivyo ndoa yake haiko vizuri kwa wakati huo. Kwa hiyo wanagombana sana na mume wake. Unaambiwa Vale aliendelea kumfata Johnny na kuanza kumsumbua siku hadi siku, kwa sababu Vale alikuwa amemuelewa sana Johnny. Johnny akaenda kumshtaki Vale polisi. Walipofika mahakamani, cha ajabu ni kwamba Johnny alikuwa hana ushahidi wenye uzito, na hivyo Johnny akadai kwamba ni mimi tu ndo nimetengeneza tengeneza hizi story, lakini Vale hajafanya kitu chochote. Hivyo Vale akawa ameachiwa, na baada ya muda Vale na Johnny wakaendelea kusmash. So Vale kwa sasa hivi ameachana na mume wake na ameenda kuishi nyumbani kwa John, lakini unakumbuka kwamba Vale hampendi mtoto wa John. Siku zilivyozidi kwenda, Vale akawa na mpango mbaya ndani ya moyo wake. Siku moja akiwa anakula yeye na John katika meza, Vale akaleta wazo, akamwambia John kwamba nataka kumuua mume wangu Isaya. Kama vipi tu tumuue tu na huyu mwanao, mimi naona kama mwanao tumuue tu. John akamwangalia. John akampotezea akifikiria kwamba hili swala sio la serious. Lakini akiwa amekaa anakula, Vale akaendelea kukazia wazo lake, akamwambia John kwamba nataka kumuua ex wangu, mtu pia amuue na mwanao, mimi nitaenjoy sana nikiwa peke yangu, mimi na wewe. John akafikiria akaona hey, hili swala liko serious, akamuitikia tu sawa. Baada ya Vale kwenda kazini, John akakimbilia moja kwa moja polisi. Huyu mwanamke pepo anataka kumuua mwanangu. Hivyo mapolisi wakataka kupata ushahidi wenye uzito wa kuweza kumtia nguvuni Vale, mwambia kwamba anza kurekodi rekodi maongezi ambayo mtakuwa mkiyaongea. John akahakikisha Vale siku moja anaongea, nataka kumuua ex wangu, alafu tukodi muuaji mwingine pia ambaye tamuua mwanao, lakini itaonekana kama vile ni ajali. FBI wakataka kutengeneza hilo swala liwe kubwa ili wamtie nguvuni Vale. Wakaenda kuongea na ex wa Vale, wakamwambia kwamba ex mke wako alikuwa anataka kukua, so tunaomba ushirikiane na sisi katika hili jambo. Omba mume wake aigize kama vile amepata ajali, labda amepigwa risasi. Wakapiga picha, kisha wakaenda moja kwa moja kwa Vale wakamwambia mume wako amefariki. Vale akajifanya mume wangu jamani, ex wangu nilikuwa ninampenda. Wakaondoka. Baada ya kuondoka, muda huo huo akaingia John na kumwambia Vale kwamba tayari nimeshafanya kazi.
Vale akampongeza safi, akamwambia Vale kwamba yule muuaji anadai kwamba tutoe dola 3,000 ili aende akamuue binti yako. Kumbe wakati huo John amevaa na suti ambavyo FBI walikuwa wamemvisha. Katikati ya maongezi FBI wakaingia kapa, wakamkamata kwa mahakamani, akaonekana anakosa na akafungwa miaka 4. Nafikiri ni miaka mingi kwake, so ndo hivyo. Anyways guys, naomba bonyeza link iliyopo kwenye profile ndio kanisaidia kusubscribe on my YouTube channel. See you yesterday.